Naam, dakika 90 za mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Simba dhidi ya National Al Ahly live kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa zimetamatika. Mnyama amekalia kutikavu, mnyama amekalia wanyoya baada ya kutandikwa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly katika mchezo wa leo. Mambo ambayo huenda yakaweza kuwa magumu kwenye mchezo wa marudiano baada ya matokeo ya leo, kiasi ambacho kinaonyesha mashabiki kuweza kukatishwa na tamaa kwa kiasi kubwa baada ya kushindwa kupata ushindi katika mchezo wa leo. Baada ya mchezo huu tumefanya mahojiano na wadau pamoja na watu mbalimbali ambao wameushuhudia mchezo huu, na haya ndiyo maoni yao juu ya kile ambacho wameweza kukiona.
Mkazi wa Mpanda Katavi, nimekuja Dar kuangalia game hii hapa ya robo finali, tujue kama tunaweza tukafuzu au hatufuzu.
Bango linasomekaje kwanza? Hebu tuone.
Hapa ndugu yangu.
Kwa Simba hii
Sipofika nusu finali klabu bingwa nipewe sumu nife. Nimetoka nalo Katavi mpaka hapa Dar es Salaam. Nauli 80,000 kuja tu bado kurudi.
upewe sumu ufe. Ujumbe mzito, uko tayari kupewa sumu?
Ndio ujumbe mzito kwa sababu nilikuwa
Na tamaa ishaanza kukatwa tayari.
na Simba yangu ambayo naifahamu mimi huwa naelewa inapofika swala la game za maamuzi huwa nafanya vitu vikubwa, lakini sasa hivi kidogo imeniangusha. Leo tumepoteza game goli moja nyumbani, inatia huzuni ndio. Sijui kama tufanye nini ugenini, lakini kiukweli Simba yetu inapoteza matumaini sana.
Kwa hiyo ujiandae kupewa sumu
Da, sijui itakuwaje.
ili ufe tu.
Ila kifupi viongozi wanatukosea. Sasa hivi mpira ni mchezo wa wazi tofauti na zamani. Sasa kila mtu anaona mpira unachezwa hadharani, mtu anaona huyu anafanya hichi, huyu afanyi hichi. Wewe angalia sasa hivi wachezaji wa kimataifa international player wanne wako benchi. Timu gani hiyo? International player wanne wanakaa benchi, timu gani hiyo kaka?
Sasa tatizo ni nini wakati usajili dirisha ishafungwa siku nyingi tu?
Tatizo ni viongozi wanatukosea kwenye issue ya usajili, wanaita siasa sehemu ambayo inahitaji siasa, wanaita siasa. Unamtoa mtu kama Jean Baleke, unamtoa Moses Phiri, unaita Jobe nani? Jobe, unaita Fred Koblani, wanatukosea sana sasa hivi. Angalia, haya, yani kiufupi wao wachezaji ambao wako Simba hawastahili kuchezea Simba. Wachezaji ambao wanastahili kuchezea Simba pale kupambania jezi ya Simba na nembo ya Simba hawafiki hata 10. Wako chini ya 10, watu wachache kabisa kiongozi.
Sio kwamba hamna pesa za kumiliki wachezaji wazuri.
Kaka, kiasi Mo ana hela, Mo ana hela. Kiasi anasema kuna watu wanakwamisha usajili na mfumo wa mabadiliko ya timu.
Mabadiliko.
Haya, watu hao hawataji, sijui ina. Angalia mfano wenzetu wapinzani, inapokuja swala la usajili garibu. Umeona issue Aziz Ki? Aziz Ki sio scout yetu sisi ameanza kumuona Aziz Ki kabla ya nani? Yaani scout ameanza kumuona Aziz Ki kabla au upande wa pili. Scout kamuona Pacome kabla upande wa pili. Issue inakuja vipi kwenye issue ya kutoa hela? Engineer anaenda moja kwa moja paka kwa mhusika. Engineer ameenda kwa kina Aziz Ki amemsajili, ameenda kwa Pacome amemsajili. Wachezaji wengi ambao wako upande wa pili, scout yetu ndo ameanza kumuona, ila viongozi kwa sala kutoa hela wanakuwa wazito, wanataka kujenga nyumbani kwao, wajaze matumbo yao. Sisi tuteseke. Hebu mfano kiongozi, angalia. Sisi tunajitoa. Mimi nimetoka Mpanda Katavi, dadangu. Mpanda Katavi, nimeacha kazi, nimeacha familia, nimeacha kila kitu, nimekuja kusupport Simba yangu. Haya, hii Simba yangu mimi nalipa nini? Simba yangu mimi nalipa nini? Mimi najitoa kila kitu, naacha kazi, naacha kila kitu, nakuja kusupport Simba yangu. Simba yangu mimi natakiwa nilipe furaha. Simba yangu inanipa mateso, inanipa machungu na kila kitu. Haya, yani Simba yangu wachezaji wanajituma ndio, lakini uwezo wao ni mdogo, hawastahili kuchezea Simba.
Lakini baada ya ushindi wa bao 6 dhidi ya Jwaneng, maneno kama haya huwa hatuyasikii. Kwa nini anakuja baada ya kufungwa?
Maneno kama haya wasikie, sababu viongozi watu ambao mnawahoji sio mimi. Ila kama mngejoji mimi ningekwambia leo tumeshinda, lakini timu yetu iko hivi na hivi. Kiukweli mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Timu yetu sasa hivi timu ohehahe haistahili kushiriki michuano hii. Timu ni mbovu, watu wanasajili vibaya, wanasajili kwa miemko, watu wanajaza matumbo yao, hawaangalii si mashabiki tunaumia vipi. Mimi nimetoka Mpanda Katavi, brother, Mpanda Katavi kuja kusupport timu yangu, timu angalia inavyofanya pale. Haieleweki. Saido sio kucheza dakika 90 zote. Babu, timu ina wazee asilimia 99.9. Bado asilimia hii ndio ya vijana. Angalia bango mimi, sura yangu naeka wapi? Angalia. Sura yangu naeka wapi?
Na hujiandae kupewa sumu ndugu yangu.
Anaishaambia watu leo tukishinda goli chini ya moja, chini ya mbili, yani goli moja au goli mbili, niitwe Zuchu. Sura yangu mimi naeka wapi jamani ndugu zangu? Sura yangu naeka wapi?
Bwana pole sana bwana.
Sura yangu, asante, ndio mpira, lakini hapo watu wanajipa moyo, wanasema sijui ugenini, hakuna chochote. Tumeshapoteza ligi, tumepoteza klabu bingwa, kifupi timu hii imeisha.
Kwa hiyo imeisha. Imeisha hapa hapa.
Viongozi tuombe msamaha, tujipange msimu ujao, wasajili vizuri. Wameshatukosea sana. Au kifupi iko hivi, umeona wenzetu walipoamua kufanya mchakato mzima wa mabadiliko, wakatoa wazee wote, watafute shughuli ya kufanya kama ni kulima Morogoro au ni wapi, wakata vijana, angalia kina Ally Kamwe kina nani, vijana wadogo wadogo wanafanya kazi, timu inafanya vizuri, tunafanya ujinga tu timu hii.
Poa.
Poa.
Dakika 90 za leo zinapewa nguvu na Azania Bank, ambapo maelekezo ni moja tu, Hakikisha kwamba unafika katika tawi lolote la Azania Benki uweze kufungua akaunti ili kuepuka kuweka pesa kwenye vibubu, kwa sababu tumeshatoka huko. Sasa hivi mambo ni bambam tu kupitia Azania Benki. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Kesho ni Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, tutakuwepo hapa bado. Azania Benki watushika mkono hapo katika jambo la kesho la Yanga dhidi ya Mamelodi, robo fainali nyingine katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.